Habari ya asubuhi Mamba.
Salama salama, salamu alaikum.
Waalaikum salam, Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina, ubarikiwe.
Mamba,
Yes.
asubuhi na mapema nimekutafuta sana.
Sawa, nilikuwa nimelala kidogo kwa sababu ya pilika za harakati za mtu mweusi, harakati za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo umenipigia simu ndo nikaamka.
Sawa sawa. Muda huu tunavyozungumza Mamba, unaongea kutokea wapi?
Mimi muda huu ninaongea na wewe niko mkoa wa Kilimanjaro.
Aha.
Kwa hiyo nilikuja mara moja kwenye harakati za yeah.
Sawa. Mamba, kuna kampeni za uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika nafasi ya uwenyekiti. Nakumbuka kuna wakati fulani ulizungumzia kuhusiana na nafasi ya uwenyekiti ndani ya Chadema kwamba Freeman Aikaeli Mbowe amekaa kwa muda mrefu sana kwenye ile nafasi, ni muda sasa na yeye awaachie nafasi wengine. Lissu kachukua fomu anagombea. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa Chadema?
Nimeona kwenye hicho kikao nikiwa nyumbani kwangu Bahari Beach, Dar es Salaam, vizuri sana Lissu akiwa anaongea pale, wanachama wote wa Chadema anamshangilia na vitu kama hivyo. Aliongea pointi ambazo ni nzuri. Sasa sijapata je, Freeman Mbowe ame act kitu gani? Sababu Lissu ameongea, lakini kwenye kile kikao sijamwona Freeman Mbowe. So bado nafuatilia Freeman Mbowe ana mipango gani? Je, anataka kuendelea kuwa mwenyekiti au atamwachia Lissu? Lakini kile kikao kizima nilikifuatilia vizuri. So alichokiongea Lissu, mabadiliko kile chama, kulikuwa na mtu kama Mtei na mwingine ambao walibadilishana madaraka kwa muda, lakini mtu aliyeshikilia mwenyekiti miaka yote baada ya wale wazee ni Freeman Mbowe. Lakini kwenye kile kikao sijamwona Freeman Mbowe. Sasa ndio maana nafuatilia nijue, je, Freeman Mbowe atashindana na Lissu kutaka mwenyekiti au amembariki Lissu au mwenyekiti? You get the point.
Nimekupata vizuri na imeeleweka. Labda nikuulize swali lingine. Kwa mfano, natolea mfano, wewe sasa ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na viongozi wawili hao wamesimama wanagombea nafasi moja ya uwenyekiti, Freeman Aikaeli Mbowe ambaye tuseme anahitaji kuendelea kusalia katika nafasi yake na Tundu Lissu, kula yako ungempa nani na kwa sababu zipi?
Freeman Mbowe ameiongoza Chadema kwa muda mrefu. Ameongoza Chadema kwa muda mrefu. So ni time ya kuachia. Unajua mimi ninachokipenda kwenye demokrasia, tuna vijana wengi sana. Serikali inawasomesha kwa hela za kodi za wananchi. Tuna vyuo vikuu vingi sana, madogo wana kwa chama hicho na CCM ni baba na mama moja, kwa sababu ya Nyerere na Mandela. Alafu kuna chama cha Mozambiki, vyama vyote vile vikubwa vile vina unity moja.
Fredi?
Sasa nao wapinzani pia kuna vyama Ulaya huko watu walishaomba misaada, yani kama waungane. So kama misaada mnapewa, lakini inaingia kwenye akaunti ya mtu mmoja. Wewe mwenyekiti wa Chadema Nyamagana, mwenyekiti wa Chadema Moshi, mwenyekiti wa Chadema Morogoro, huijui hiyo pesa. Hicho sio chama.
Sawa sawa,
Umeelewa?
nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo kwa Lissu sera zake alizozitangaza mbele ya ule umati wa wale wanachama, najua mabadiliko yatakuja ndani ya Chadema, lakini sio mabadiliko kwenye taifa. Waanze hayo mabadiliko mwakani, wanakula za uso kama kawaida, wajipange kwa ajili labda ya 2030, ila mabadiliko yao yaanze sasa hivi.
Kwa hiyo kama wewe ungekuwa mwanachama wa Chadema, kura yako ungempa nani?
Kura yangu Lissu alivyoongelea sera zake ningempa.
Habari ya asubuhi Mamba.
Salama salama, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina, ubarikiwe.
Mamba,
Yes.
asubuhi na mapema nimekutafuta sana.
Sawa, nilikuwa nimelala kidogo kwa sababu ya pilika za harakati za mtu mweusi, harakati za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo umenipigia simu ndo nikaamka.
Sawa sawa. Muda huu tunavyozungumza Mamba, unaongea kutokea wapi?
Mimi muda huu ninaongea na wewe niko mkoa wa Kilimanjaro.
Aha.
Kwa hiyo nilikuja mara moja kwenye harakati za yeah.
Sawa. Mamba, kuna kampeni za uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika nafasi ya uwenyekiti. Nakumbuka kuna wakati fulani ulizungumzia kuhusiana na nafasi ya uwenyekiti ndani ya Chadema kwamba Freeman Aikaeli Mbowe amekaa kwa muda mrefu sana kwenye ile nafasi, ni muda sasa na yeye awaachie nafasi wengine. Lissu kachukua fomu anagombea. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa Chadema?
Nimeona kwenye hicho kikao nikiwa nyumbani kwangu Bahari Beach, Dar es Salaam, vizuri sana Lissu akiwa anaongea pale, wanachama wote wa Chadema anamshangilia na vitu kama hivyo. Aliongea pointi ambazo ni nzuri. Sasa sijapata je, Freeman Mbowe ame act kitu gani? Sababu Lissu ameongea, lakini kwenye kile kikao sijamwona Freeman Mbowe. So bado nafuatilia Freeman Mbowe ana mipango gani? Je, anataka kuendelea kuwa mwenyekiti au atamwachia Lissu? Lakini kile kikao kizima nilikifuatilia vizuri. So alichokiongea Lissu, mabadiliko. Kile chama kulikuwa na mtu kama Mtei na mwingine ambao walibadilishana madaraka kwa muda, lakini mtu aliyeshikilia mwenyekiti miaka yote baada ya wale wazee ni Freeman Mbowe. Lakini kwenye kile kikao sijamwona Freeman Mbowe. Sasa ndio maana nafuatilia nijue, je, Freeman Mbowe atashindana na Lissu kutaka mwenyekiti au amembariki Lissu au mwenyekiti? You get the point.
Nimekupata vizuri na imeeleweka. Labda nikuulize swali lingine. Kwa mfano, natolea mfano, wewe sasa ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na viongozi wawili hao wamesimama wanagombea nafasi moja ya uwenyekiti, Freeman Aikaeli Mbowe ambaye tuseme anahitaji kuendelea kusalia katika nafasi yake na Tundu Lissu, kura yako ungempa nani na kwa sababu zipi?
Freeman Mbowe ameiongoza Chadema kwa muda mrefu. Ameongoza Chadema kwa muda mrefu. So ni time ya kuachia. Unajua mimi ninachokipenda kwenye demokrasia, tuna vijana wengi sana. Serikali inawasomesha kwa hela za kodi za wananchi. Tuna vyuo vikuu vingi sana. Madogo wana kwa chama hicho na CCM ni baba na mama moja kwa sababu ya Nyerere na Mandela. Alafu kuna chama cha Mozambiki, vyama vyote vile vikubwa vile vina unity moja.
Fredi,
Sasa nao wapinzani pia kuna vyama Ulaya huko watu walishaomba misaada, yani kama waungane. So kama misaada mnapewa, lakini naingia kwenye akaunti ya mtu mmoja. Wewe mwenyekiti wa Chadema Nyamagana, mwenyekiti wa Chadema Moshi, mwenyekiti wa Chadema Morogoro, huijui hiyo pesa. Hicho sio chama.
sawa sawa,
Umeelewa?
nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo kwa Lissu sera zake alizozitangaza mbele ya ule umati wa wale wanachama, najua mabadiliko yatakuja ndani ya Chadema, lakini sio mabadiliko kwenye taifa. Waanza na mabadiliko mwakani, wanakula.
Uso kama kawaida, wajipange kwa ajili labda ya 2030, ila mabadiliko yao yaanze sasa hivi.
Kwa hiyo kama wewe ungekuwa mwanachama wa Chadema, kura yako ungempa nani?
Kura yangu